Hii ni DMENDTV, unakumbushwa kubinya subscribe button kama bado. Katika makala hii tutaangazia mjusi mkubwa mwenye mabawa aitwaye Dragon aliyepata umaarufu mkubwa duniani kwa uwezo wake wa kupaa angani na kutema moto, na amekuwa akionyeshwa katika movie mbalimbali pamoja na sinema mbalimbali ambazo hazijabeba uhalisia, bali inasadikisha ya kwamba kuna uwepo wa Dragon. Dragon kiimani ni kiumbe ambaye alikuwepo miaka milioni iliyopita na alikuwa akitumika na watu hasa katika vita ambayo ilihusisha uchawi na mambo ya ajabu yaliyoambatana na ushirikina. Dragon kiimani alikuwa ni kiumbe ambaye ametokea kuzimu na alikuwa akiwasaidia wachawi wenye nguvu kutekeleza vita dhidi ya jamii fulani sababu ya uwezo wake wa kuweza kutema na kupumua moto. Hivyo alitumika sana kuweza kudhibiti kundi kubwa la watu. Baadhi ya watu duniani hasa bara la Ulaya pamoja na nchi ya China kumekuwa na siku na sherehe za kuazimisha mwaka, mwaka huo ukiitwa ni mwaka wa Dragon. Yaani baada ya kuazimisha mwaka mpya, basi mwaka huo huandaa tena sherehe nyingine ambayo huhusisha mwaka wa Dragon. Hivyo kunakuwa na sherehe mbili ndani ya mwaka mmoja, hasa mwanzo wa mwaka. Mwaka mpya ukipita wakisherehekea, unakuja ni mwaka wa Dragon. Huku katika majiji yao makubwa wakiweka sanamu kubwa ambazo zinaonyesha na kuashiria Dragon akitukuzwa, kwani mabango hayo ama masanamu hayo yamekuwa yakilindwa vikali, huku siri kubwa ikifichwa ya uwepo wa imani ambazo zinaabudu Dragon. Dragon aliaminika kama suluhisho kubwa la matatizo ambayo yaliikumba jamii fulani, hasa matatizo hayo yalikuwa yakiambatanisha ushirikina, hivyo walimtumia Dragon kama silaha ya maangamizi. Upande wa China, Dragon anaabudiwa kwa siri na kulindwa, huku imani kubwa ya watu wakiamini ya kwamba Dragon analeta neema katika nchi, neema hiyo ikiwa imeambatana na chakula, mali, maji, fedha, utajiri na vitu vingi sana ambavyo wao wanaamini ya kwamba Dragon ndiyo suluhisho la vitu vyote. Lakini historia inaturudisha nyuma ya kwamba Dragon alikuwa ni kiumbe ambaye ana nguvu za ajabu ambazo zilikuwa zikidhihirisha kwamba kiumbe huyu Dragon alikuwa ni kiumbe wa kishetani, sababu utumikaji wake ulitumiwa tu katika mambo ya kishirikina, pia kutumika hata katika tabiri ambazo ziliwahusisha watabiri wa dunia pamoja na wanajimu wa kidunia ili kuweza kubaini mambo ambayo yatakuja kutokea mbeleni, huku tabiri hizo zikiambatanisha njaa, mafuriko, vita, matatizo ya kichawi na kutabiri mambo ambayo ni makubwa yatakayokuja kutokea mbeleni. Dragon walikuwa wakiheshimika sana sababu ya nguvu kubwa waliokuwa nayo. Licha ya uwezo wao mkubwa waliokuwa nao, pia watabiri na watu waliosoma waliweza kubaini ya kuwa Dragon ana uwezo wa kuishi miaka zaidi ya 500. Hivyo Dragon waliweza kuishi na kushuhudia vizazi na vizazi vikipita, huku wakiendelea kusoma nyakati njema na mbaya. Dragon waliishi kwa muda mrefu sana na kujenga mazoea na binadamu na kuwa na uwezo wa kuwasiliana na binadamu na kupewa majukumu kutoka kwa binadamu na kuyatekeleza. Dragon hawakutumika katika imani za kidini, hivyo hii iliwafanya watu wengi wazidi kuamini ya kwamba Dragon walikuwa ni mademon, ama tunasema walikuwa ni mashetani ambao walikuja kuwasaidia washirikina ambao walikuwa na nguvu kubwa kwa kipindi hicho. Lakini Dragon alikuwa ni kiumbe ambaye hatendi haki, kwani alikuwa yuko tayari kuwasaidia wachawi, lakini hadi sasa hivi inaashiria uwepo wa Dragon kutoweka kabisa kwa njia ya miujiza, kwa sababu hata mabaki hayapatikani, ila mabaki ambayo yanapatikana kiurahisi ni mabaki ya mijusi waliojulikana kama dinosaur, mijusi wakubwa au kwa Kiswahili wakijulikana kama Godzilla, ambao walikuwa na urefu wa futi 35 hadi 45. Hivyo uwepo wa Dragon, tabiri zake zinaonyesha walikuwepo miaka milioni iliyopita na walikuwa wakitumika vibaya na watu ambao walikuwa ni washirikina.
Hivyo hata katika vitabu vya dini dragon hatambuliki. Hii inamaanisha kabisa dragon alikuwa sio kiumbe wa kawaida na alikuwa demon. Hiyo ndiyo historia fupi ya dragon ambaye leo hii tunamtazama katika filamu mbalimbali na machapisho mbalimbali ambayo yamekuwa yakichapishwa kumuhusu dragon. Asante sana, nishukuru kwa time yako na tukutane katika makala nyingine.
Two Bosei sitting down to dinner. When modern meets ancient, eh?